Sasa kijana yangu, wacha nikwambie.
Eh.
Unajua siku mingi wewe unacheza hata hujui vitu zenye tulikuwa tunafanya tukiwa wadogo. Kama sasa sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunapiga ubali, alafu nasikia baba ya Mosoti anakuja anachukua nguo zenu.
Eh.
Anachukua nguo zenu anaenda nazo bwana, anaenda. Tumefika hapa, hii inaitwa mto.
Eh.
Si unajua mto?
Eh, najua mto.
Wewe ni msapu, unajua mto. Sasa kitu yenye tunafanya ya kwanza kabisa unatafuta position yenye unaweza kaa.
Eh. Position.
Position. Alafu sasa hii ni ndoana.
Position. Eh.
Na sasa hii ni nini unatumia hii kufisi?
Si hii ni service stick.
Sasa hii ni ya kufanya nini?
So nikishika samaki isikuwe selfish.
Aki kijana yangu, aki saa zingine unatupanga mbao, unachoma.
Si bora tu kitu ya kufanya doana ifike huko kwa maji.
Aki unachoma picha hata kama.
Eh, eh.
Sasa vile tumefika hapo, kitu ya kwanza tumesema unatafuta nini?
Tafuta position, new position.
Alafu unatafuta position.
Eh.
Sasa kitu ya pili ni unarusha ndoana, unairusha huko ndani.
Eh.
Unajua tuliambiwa you should teach your children how to fish.
Unairusha huku ndani. Eh. Eh.
You should not give them the fish. Usipatie kijana yako samaki.
Ah.
Sasa ndio tumekuja hapa leo tujaribu kufish.
Samaki. Eh.
Sasa wapi ndoana yako iko sawa?
Sawa basi. Ndo iko sawa, ziko sawa.
Sasa turushe.
So sasa fish hapa zinajua tunazifish.
Zikikuja, zikiona sisi tunafanya hii maneno yenye tunafanya hivi, zinadhani sasa sisi tumekuja kupiga nao story.
Eh. Eh. Oh, kaiva zinaingiana hapa.
Sasa zinaingia hapa zinakuja kuona nani amekuja kupiga story.
Sawa dadi. Acha turushe. Alafu sasa mtu unajua aje samaki ikishika?
Ikishika inaanza kutingika, unasikia ni kama inatingika, unasikia ni kama kitu inafuruta.
Eh.
Unajua ikizikwa inaenda chini kabisa.
Eh.
Inaenda huko chini.
Oh, acha tugoje basi.
Alafu unangoja.
Ah, sawa dadi.
Lakini unajua kijana yangu, nyinyi watoto wa siku hizi sijui mlifanyiwa nini? Mnapenda vitu haraka haraka, kila kitu unataka ifanyiwe haraka haraka. You should be patient. Unafaa ungoje.
Ni kweli. Eh, ni kweli dadi.
Unafaa ungoje.
Dadi, unajua pia kitu kingine naonaga wale watu wa kuuza samaki, sasa tutakuwa tunafanya biashara kama yao.
Tutakuwa tunafanya biashara kama hiyo, lakini kwanza kabla hatujafanya biashara ni kukula.
Eh.
Lazima hii samaki yenye tunatoa hapa leo tukule.
Lakini nikuulize, mbona tukienda kukula samaki kwa ile yote ni kibanda ya madhe analetanga kandimu hapo kando?
Hiyo ndimu sasa inakuanga unaifinya kwa macho ya samaki.
Eh. Eh. Ndio samaki sikuone ukikula.
Unaifinya kwa macho ya samaki. Isikuone ukikula. Hata saa zingine badala ya ndimu unaweza weka pilipili ndio ikue kali.
Oh. Oh.
Unaona?
Haya, ndo hizi. Oh, nilikuwa nadhani ni fish na fry.
Ati frying fish, ai kijana yangu.
Fried fish.
Wewe unasoma shule gani? Umefundishwa kuna samaki zinakataa?
Eh, hata shuleni tulifundishwa hata samaki haifai kupima kilo samaki.
Kwa nini?
Juu inakuanga na its own scales.
Nyewe kumbe school fees yangu haiendi bure.
Eh, dadi kwani akakuji bwana hata kamoja.
Lakini
Si uchapanishe hivi swa tuone kama katakuja bwana.
wewe tulia. Tulia, acha kelele. Kwanza nyamaza, unapiga kelele, unapiga kelele, unashtua hapa.
Sawa. Ushaisikia ile story ya baba fulani alikuwa anavua samaki na mtoto wake na bibi yake. Alafu kidogo kidogo crocodile ikakuja ikasweep mtoto wake na bibi wakaenda.
Hai guys.
Sasa tulikuwa tunaulizwa, wewe ingekuwa wewe ungeokoa nani?
Hapo kwanza wokofu, mimi ningeokoa hiyo crocodile. Unajua nyama ya crocodile vile ni expensive. Alafu unaweza tengenezea hiyo ngozi yake pelti ndio ukafunge, ukole mtu mwenye amekafunga.
Eh, wewe pia ni crocodile.
Yeah.
Haya dadi. Hapa ni kama kuna kakitu hapa kameshika.
Unasikia? Unasikia ni kama inavuruta.
Inaenda hata sikuvuruta inanipeleka dadi.
Si uvurute. Wewe si uvurute.
Ina ngoja.
Wewe vuruta hiyo kitu bwana.
Hebu shika usikie.
Shika.
Shika usikie hapa.
Shika.
Shikilia hapa. Ngoja ngoja kidogo. Unakasikia? Shikilia hii. Shikilia hii kwanza. Shikilia, shikilia. Unakasikia hako kakitu? Ndio hiyo, iko nayo.
Usivurute. Usivurute.
Iko nayo.
Ndio vuruta itenda.
Ngoja, ngoja, vuruta pole pole.
Vuruta.
Inaweza kuwa hata tumeshika corruption. Ngoja. Ngoja, ngoja pole pole.
Inakaa kama pesa ya NYS.
Ngoja. Unajua pili. Ngoja.
Vuruta. Ove. Unafanya naruka hapa nadhani kijana yangu ameenda ameshika samaki ama anaenda na maji alafu huko hapa.
Dadi sasa si mimi si ni dona imetoa kwani ni mimi?
Sasa Landi ameshikilia ndoana.
Si ni mkono siulize basi.
Haya.
Sasa hiyo hata kuteta hata hii kiatu inaweza kuwa ile ya Rosmwado.
Yenyewe.
Si hata inaweza kuwa ile alikuwa anasema kiatu kivue.
Hii kiatu inafanana na wasichana wenye unakuanga nayo. Lakini saa zingine sasa vile tumekosa chakula hivi. Si tunaweza enda tupike hii kiatu.
Sasa ile deep fry alafu tulete kale kadimu.
Tuende tuiweke hivi si tuone. Alafu tuikule na socks. Si ndio?
Sasa unafikiria ka mwenye alipoteza hii kiatu.
Alafu pia mwenye hii kiatu pia ni kama alikuwa anapenda kuongea matope sana. Si unaona hata kiatu?
Huyo hata ikosi alikuwa maji ikipotea hii.
Lakini pia unaweza pata ni yule mwenye alikuwa anapenda kufanya vitu chini ya maji. Ndio maana kiatu yake ilienda hivi.
Oh. Na hii ni kiatu hizi, hii kiatu si ya size 8.
Hapo sijui sana.
Lakini tunaweza investigate, tunaweza pata ni yake. Unajua ingekuwa ya size 8 ingekuwa high heel, ingekuwa hivi.
Hmm?
Ingekuwa na kiatu yenye nakaa kupiga mtu mateke.
Oh.
Hii inakaa kiatu humble.
Oh.
Lakini sasa tutafanya aje na hii?
Sijali daddy.
Hii ni maisha. Maisha you should expect anything.